Yes, tunafahamu kwamba msimu umekamilika ligi ya NBC Premier, na kwa sasa kinachoendelea ni usajili kwa klabu zote za Tanzania kabla ya kuanza msimu mpya wa 2024-2025. Na tayari sasa klabu zimekwisha kusajili, tukianza na upande wa Simba, wao wamekwisha jinyakulia huyu nyanda kabisa, huyu kipa bora ambaye katika msimu huu uliotamatika ameondoka na clean sheet na ndiyo kipa anayeongoza kwa clean sheet. Huyu anaitwa Ley Matampi, anayeitumikia klabu ya Coastal Union. Tayari Simba wamekwisha kumalizana naye na amesaini mkataba wa miaka miwili pale Wekundu wa Msimbazi. Kilichosalia tu ni utambulisho wake bwana Ley Matampi ambaye anaitumikia klabu ya Coastal Union. Tayari Simba amekwisha kumalizana naye huyu. Na kukumbusha tena ameondoka na clean sheet, ndio kipa anayeongoza kwenye clean sheet katika ligi ya NBC iliyotamatika. Ni kipa pekee anaongoza kwa clean sheet akifuatiwa na Djigui Diarra, anafahamika kwa jina la Ley Matampi aliyekuwa akitumikia klabu ya Coastal Union na tayari kashamalizana na Simba Sports Club. Msimu ujao, msimu mpya, atakwenda kuanza kuitumikia klabu ya Simba ndani ya miaka miwili. Huyu ni Ley Matampi akiwa na Djigui Diarra wa Yanga. Huyo ni picha iliyopigwa baada ya mechi iliyokuwakutanisha kati ya Coastal Union pamoja na Young African. Ni kipa bora zaidi na hapa Simba wamepata mtu. Lakini mbali na hapo pia Simba wameweza kujinyakulia kutoka Coastal Union hapo hapo mchezaji beki wa kushoto huyu anayefahamika kwa jina la LAMECK LAWI. Huyu ni Mtanzania kabisa, Mtanzania halisi, uzalendo kwanza. Hapo hiyo ni picha akiwa na kipa wake bwana. Kama nikukumbusha tu huyo kipa pia ambao amechukuliwa Simba kutoka Coastal Union, huyu ni Mkongo bwana. Na Kongo wamekuwa na vipaji vizuri. Basi nikurudishe kwa LAMECK LAWI, huyu ni Mtanzania na pia anaitumikia timu ya Taifa Stars bwana. Kama kutazama hapo ni mzalendo kabisa. Simba wameweza kujinyakulia beki huyu kutoka Coastal Union LAMECK LAWI ambaye anafanya vizuri sana kwenye klabu yake ya Coastal Union. Ukiona hapo ni mchezaji anayejituma sana. Hiyo ilikuwa ni mechi kati ya Coastal Union iliyokutanisha na Yanga na aliweza kuperform vizuri. Sasa Simba wamekwisha kumalizana na LAMECK LAWI na kilichobakia tu ni utambulisho, kuweza kutambulishwa katika kujiunga kwa wekundu wa Msimbazi hawa wanalunyasi Simba Sports Club. Tayari ni mchezaji. Ningependa kupata maoni yako kwenye comment hapo chini. Je, usajili wa wachezaji hao wawili wanaoelekea Simba kutoka Coastal Union, wewe unaonaje? Je, Simba wamelamba karata dume au vipi? Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa taarifa zaidi za kimichezo.